Ameshindwa kutii mwenyewe kwa hiari, basi sisi tunamwezesha atii, na ndicho kilichofanyika. Baada ya kukamatwa mwandishi huyo, tumesikia taarifa mbalimbali kutoka kwa wakada mbalimbali kwenye jamii na wengine waandishi wa habari wakiendelea kusema mwandishi huyo ametekwa. Niseme kuwa mwandishi huyo hakutekwa, aliitwa, lakini kwa ujeuri akawa amekaidi kutii wito huo. Sababu pia ya kuitwa ni kuhusiana na utata wa uraia wake. Jeshi la polisi linaendelea kupeleleza likishirikiana na uhamiaji, maafisa wa uhamiaji, ili kuhakikisha kwamba lile ambalo tayari anatumiwa nalo linawekwa mezani kwa yeye kuprove au kuhakikishia hao wanaoendelea kumhoji kwamba ni Mtanzania. Na ni rahisi tu kuthibitisha hilo, ni pale atakapotoa vielelezo mbalimbali ambavyo vitalithibitisha hilo. Lakini kwa kuwa yeye mwenyewe ana mashaka, akakataa kutii wito aliopewa, sasa tumemwezesha, tunaye na taratibu nyingine zinaendelea za kiupelelezi. Kwa hiyo nitake tu kupitia kwenu